Wajumbe wa Bunge la Ulaya wametaka Umoja wa Ulaya usitishe misaada ya kifedha kwa nchi za Afrika zinazowakandamiza wapinzani wa kisiasa na kuwazuia kushiriki katika michakato ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na Tanzania ambayo imetajwa kama mfano halisi wa hali hiyo. Wito huo umetolewa katika kikao cha kamati ndogo ya haki za binadamu za Bunge la Ulaya DROI kilichofanyika hapo jana, ambapo mbunge wa bunge hilo Michael Gahler alieleza wasiwasi wake kuhusiana na mwenendo wa kisiasa barani Afrika. Gahler alisema kuwa si sahihi Umoja wa Ulaya kuendelea kutoa misaada ya kifedha au kutumia waangalizi wa uchaguzi katika mataifa ambayo tayari yanajulikana kufunga mianya ya upinzani na kudhibiti matokeo ya uchaguzi kabla ya kufanyika. Akitoa mfano wa Tanzania, Gahler alikosoa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na kumlaumu waziri wa mambo ya nje wa Cyprus Dr. Constantinos Kombos kwa kusifia hali ya kisiasa nchini Tanzania bila kuzingatia hali halisi ya mambo yalivyo. Aliongeza kuwa kesi kama hiyo ya Lissu inachafua taswira ya Tanzania kwenye jukwaa la kimataifa. Wakati huo huo, Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa upinzani ameendelea kusisitiza kuwa kesi ya uhaini dhidi yake si jambo linalomhusu yeye binafsi, bali linaathiri taswira ya mahakama na taifa zima mbele ya jumuiya ya kimataifa. Alisema hayo alipokuwa akijitetea mahakamani jana na kufichua kuwa kwa sasa anashikiliwa na mahabusu pamoja na wafungwa waliopatikana na hatia ya kunyongwa. Tundu Lissu alipanda tena kizimbani kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa maombi ya marejeo, akipinga ombi la upande wa jamhuri analotaka mashahidi watoe ushahidi wao wa siri. Kesi hii inafuatia mfululizo wa mashtaka iliyosomwa kuanzia Aprili 10 mwaka huu, ikiwemo ya uhaini, kutoa taarifa za uongo, jambo ambalo wachambuzi wanasema linaweza kuwa na athari kubwa kwa taswira ya Tanzania hususan katika uwanda wa kimataifa.